Samsung wamerelease baadhi ya products na leo tutaanza na products mbili kuu ambayo ni Samsung Galaxy Z Series. Z Series ni simu za Samsung ambazo ni za kufunga. Kuna moja unafunga kama kitabu, kuna moja unafungua kama wallet au kioo cha makeup cha wanawake. So tuanze na Samsung Galaxy Fold 5. Ukishika mkononi au ukiwekewa side by side, yani ukiweka moja upande wa kulia na moja upande wa kushoto, Z Fold 4 pamoja na Z Fold 5 huwezi kujua tofauti, ila ina maboresho makuu matatu. Cha kwanza ni chip au bongo wake, inatumia Snapdragon 8 Gen 2 tofauti na Snapdragon 8 Gen 1 ya 4 series. Cha pili ni hinges, ile mikunjo ya katikati, mechanism ya mikunjo iko flat zaidi, ina less moving parts, ambayo imesababisha sasa hivi unaweza ukaifunga simu ikawa flat kabisa. Kingine nini? Kingine ni brightness. Z5 is a little bit brighter, ina mwanga zaidi kushinda Z4. And kuna vitofauti vidogo vidogo vya hapa na pale, lakini it's not a really big issue. Kwenye upande wa specifications za kamera sitotaja hata moja, kwa sababu naweza nikakwambia kwamba ina perform vizuri sana zote, Z4 pamoja na Z5. Upigaji wake picha ni babu kubwa, so it doesn't matter ni 12 megapixel, ni 500 megapixel, ni 1 megapixel. Nachoweza kukwambia mwanafuse kwamba kamera yake ina perform vizuri. So sikwambii ina megapixel ngapi wala ina kamera ngapi, kwa sababu end product yake is amazing. Nachokuhakikishia ni kwamba picha na video zake ni babu kubwa. Ukiacha hivyo vitu vitatu, Z Fold 5 pamoja na Z Fold 4, everything else, kila kitu kingine is exactly the same, vimefanana, kasoro vitu vidogo vidogo ambavyo ni very minor, yani vitu vidogo vidogo sana. Let's say kama kwenye upande wa storage na moja 5 inatumia UFS 4.0 against UFS 3.1. Yes, zina tofauti, lakini in real world kwa mtumiaji wa kawaida huwezi kunotice kabisa. Bluetooth upande wa 5.3 against 5.2 ni vitu very minor. The rest naweza nikakuhakikishia kwamba kwenye real world performance kila kitu kiko exactly the same. Swali, kama ndo mwanzo unataka kununua the Z Fold series, ununua Z5 au Z4? Jibu, kama mfuko wako uko vizuri, definitely kwa uhakika kabisa nunua Fold 5, maana ndo the latest na hakuna haja ya kununua kitu ambacho ni cha last year. Kasoro, sababu pekee ya wewe kununua last year's model ni bei. Inapotoka model mpya, kawaida model za zamani hushuka bei. So in case you are price sensitive, kwamba swala la bei kidogo unakuwa linakutatiza, au bajeti yako ni pungufu, or maybe unataka simu yenye kuperform vizuri ila uhitaji the very best, iliyo bora kabisa with all the bells and whistles, then nunua Z Fold 4. Hizo ndo sababu pekee za wewe kununua Z Fold 4 over Z Fold 5. And of course nimesema kuna vitofauti vidogo. Z Fold 5 inakuja na Android 13 pamoja na user face ya OnePlus 5.11 against Android 12 na user face ya 5.1. Ila this is a very small issue, ni issue ndogo ya software. Ni kiasi cha muda tu ambao Z Fold 4 pia itapata updates na zitalingana. Je, wewe ni mtumiaji wa Samsung Fold? Experience yako ikoje? Uko happy ukilinganisha na simu za kawaida? Tukutane kwenye comment section. As usual, DJ Smaha nakupa kitu ambacho ni cha uhalisia, hakuna kuwekeka sukari, hakuna kupiga promo ambazo hazina uhalisia. Haya ndio maoni ya DJ Smaha. Tukutane kwenye comment section. Flip 5. Kwanza generally ni bonge moja ya simu, ila Moja kwa moja tuende kwenye tofauti kati ya Z Flip 5 pamoja na Z Flip 4, yani ya mwaka huu na ya mwaka jana. Flip 4 and 5 zina physical appearance difference, zina tofauti za kimuundo, yani ukiziona moja kwa moja unaweza ukatofautisha. Tofauti na Z Fold 4 against Z Fold 5. I love the big screen on the back. Nimependa walichokifanya kwenye screen ya nje, wameifanya kubwa. Inatumia AMOLED ambayo ina very good color reproduction na pia ni bright. Ila tuanze na tofauti zake kati ya Flip 4 na 5. Cha kwanza ni chip. 5, yani ikimaanisha Z Flip 5 inatumia chip ya Snapdragon 8 Gen 2, wakati 4 inatumia Gen 1. The biggest difference ni outer screen, ni kioo cha nje. Ya sasa hivi ni kubwa, imetapakaa almost nusu ya nje ya kioo au unapoikunja. Na kingine ni hinges, mechanism ya kukunja pale unapokunja na kukunjua, wametumia mechanism ambayo iko flat zaidi, ina less moving parts, ina vitu vichache vyenye kumove, na matokeo yake ni kwamba ile simu sasa hivi unaweza ukaifunga ikafunga flat kabisa. Nini DJ Sma verdict? Is it a worthy upgrade? Je, ni simu ambayo inastahiki ku upgrade kwenda kwenye simu hiyo? Jibu kwa upande wa DJ Sma anaweza akasema it's a worthy upgrade ukilinganisha na dada yake ambaye ni Fold. Swali, je, kama una Z Flip 4 uhamie Z Flip 5? Jibu naligawa sehemu mbili ambayo ni 50-50. 50 ya kwanza, kwa nini usi upgrade? Ni kwamba camera, battery, charging, dimension and almost kila kitu cha muhimu ziko exactly the same. So performance zake zimelingana. Kama nilivyosema kwenye Fold 4 na 5, Flip 5 ina Snapdragon 8 Gen 2, ila kwenye real world performance hakuna tofauti kwa mtumiaji wa kawaida. 50% ya pili, kwa nini u upgrade? Ni kioo kikubwa cha nje. Hii ina real world performance implication, nikimaanisha kile kioo cha nje kina utofauti mkubwa kwenye matumizi ya kila siku. Kuna vitu vingi vidogo vidogo sasa hivi utaweza kuvifanya kwenye skrini ya nje bila kuhitaji kufungua skrini kubwa, yani kufungua simu nzima kwa ajili ya kufanya vile vitu. Pia kutokana na kutohitaji kutumia sana main screen, naamini ita save battery kwa sababu screen ndo mtumiaji namba moja wa battery. Kwa ile screen ya nje ni ndogo kidogo ukilinganisha na screen ya ndani, kutokana na kwamba utakuwa unatumia screen ndogo kufanya vitu vingi, kujibu message, kuangalia na vitu vingi, ita save matumizi ya betri. Ila kama wewe ni content creator, hii inakufaa sana kwa sababu ya flexibility yake, inakupa options za angle za kufanya kitu ambacho model za nyuma usingeweza au ungepata tabu. Kwa nini nasema hivi? Siku zote kamera ya nyuma huwa ni bora kushinda kamera ya mbele. Sasa hivi kwa vile kuna screen ya nje, unaweza kujiona vizuri na kujiweka vizuri kwenye frame sahihi wakati wa kutengeneza content zako. Swali, kama ndo mwanzo unataka kununua Flip series, ununue Flip 4 au Flip 5? Jibu, kama mfuko wako unaruhusu, definitely nunua Flip 5, maana ndo the latest. Hakuna haja ya kununua last year's model na ina maboresho over the fourth. Kasoro sababu pekee ni wewe kununua last year's model ni bei. Kama tulivyosema, inapotoka modeli mpya, modeli ya zamani huwa inashuka bei kidogo. So in case unataka simu yenye kuperform vizuri lakini huhitaji the very best, the latest, hii inakufaa. Na in case kioo cha nje kile kikubwa sio big deal kwako, then unaweza ukanunua Flip 4. Hivi vitu vingine vidogo vidogo, Bluetooth 5.3 against 5.2, Snapdragon 8 Gen 2 against 8 Gen 1 ni very minor. Ila ninachoweza kukwambia, simu zote mbili performance yake iko vizuri mno, na ndio maana sikutaka kupoteza muda nianze kukwambia sijui na megapixel ngapi, sijui na kamera ngapi. At the end of the day, nawaambiaga wana Fuse, msibabaike na numbers, kwa sababu kuna simu zenye 12 megapixel zina perform vizuri kuliko simu zenye 200 megapixel.
Kuna simu zina kamera moja za perform vizuri kushinda simu zenye kamera tatu. So at the end of the day tunaangalia end results. Je, ina perform vipi? Na ninaweza kuambia kwamba Z Flip 4 na 5 zote zina perform vizuri. So niambie nini maoni yako, unatumia hizi simu? And one thing I like about the flip phone, hata mimi siku za mbeleni naangalia kuhamia huko, ni kwamba kwa vile inajikunja, footprint yake inakuwa ni ndogo, kwa hiyo ni rahisi kuistore, ni rahisi kuibeba. Ila changamoto iliyopo kwenye flip phone mpaka sasa hivi ni kwamba sasa hivi angalau wameweza kuweka waterproofing. Model za nyuma walikuwa hawawezi kuweka waterproofing, lakini bado hawajaweka kuweka dust proofing. Ndio maana ukiangalia kwenye IP rating utakuta IPX7. Ile X ya kwanza huwa inasimama kwa ajili ya microparticle, vitu kama vumbi. So far flip phones hawajaweza kuweka resistance dhidi ya microparticle kama vumbi, ila sasa hivi ni water resistant. So tukutane kwenye comment section, nini maoni yako? It's your techie DJ SMA.